Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana mahali popote pale unaponifuatilia. Ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amani iwe nawe. Siku ya leo nimekuja na mwendelezo wa mafundisho yetu ya tafasiri za ndoto na maana zake. Wewe ambaye unaota ndoto haujui nini maana yake. Ndoto zimekuwa zikikupa mafumbo sana, ndoto zimekuwa zikikupa kiulizo sana. Niko hapa kwa ajili yako kukupa maelekezo ya kinabii katika kufasiri ndoto. Sasa siku ya leo nimekuja naye ndoto tunayosema kwamba katika usingizi wako ukaona umelala, alafu then ukaota ndoto ukaona umepoteza mtoto na unamtafuta sana. Yani umelala unamtafuta mtoto kwa hali isiyokuwa ya kawaida ulikopo naye, alafu ukawa unamtafuta na unamtafuta kweli kweli ulikopo naye, pengine njiani, sokoni, barabarani, nyumbani, amepotea na unaona kabisa huyu ni mtoto wangu amepotea. Sasa ndoto ya namna hiyo inaweza ikawa imegawanyika katika tafsiri mbili kulingana na muota ndoto. Kama ni mtu wa kawaida umeota hiyo ndoto, mtu wa kawaida anamaanisha haujihusishi na masuala ya kihuduma, haujihusishi na masuala ya kumtafuta Mungu au kumtumikia Mungu katika utume, unabii, uinjilisti, uchungaji, uimbaji. Hasa kama ni mtumishi ukaota hiyo ndoto, maanake ni kwamba unapewa taarifa huduma yako kwamba huduma yako imeibiwa, maanake umepoteza huduma. Mtoto anaweza kusimama pia kama huduma kiroho. Sasa ukiota umempoteza mtoto, maanake ni huduma yako umepoteza. Unahitaji usimame katika maombi, kwa sababu adui amepata nafasi ya kuleta vamizi au shambulizi katika maisha yako ya kiroho au ya kihuduma. Na tangu hapo utakapodharau hiyo ndoto, tunasema utaanza kuona ile hamasa au ile shauku ya kumtafuta Mungu, utaanza kuona imepotea, ule wito au ile kiu utaanza kuona imepotea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho adui amepata nafasi ya kukuibia ile huduma. Ndio maana maandiko yanasema shika sana ulichonacho, adui asije akakunyang'anya. Sasa katika ndoto ukaona umeibiwa mtoto wako, maanake ni huduma imepotea. Lakini kama ni mtu wa kawaida, muamini, mtakatifu na mfanyabiashara, unajihusisha na masuala ya biashara ya miradi yako na njia zako, unapoota ndoto ya namna hiyo kuona umepoteza mtoto, tafsiri yake ni kwamba baraka zako zimeibiwa au mafanikio yako yameibiwa mikononi mwako. Kwa kitu ambacho kinahitajika hapo ni kusimama sana katika maombi, kusimama kwenye maombi kwa ajili ya kuleta uamsho au urejesho katika maisha yako ya kiroho na maisha yako pia ya kimaisha, na Mungu aweze kukusaidia. Lakini pia ndoto nyingine tunasema kwamba kuota ndoto ukaona umesongwa na watu wengi na hakuna mahali pa kukanyaga. Unaona upo sehemu watu ni wengi wamekuzongazonga kiasi kwamba unatamani ukanyage sehemu wala upate tu nafuu au upate sehemu ya kupiga hatua moja. Unaona kila sehemu unakuta unakanyaga sehemu, tunakwambia unanikanyaga, unanikanyaga. Na ni kwenye ndoto unaona watu wengi wamekuzingira, watu wengi wamekuzongazonga. Sasa ishara ya namna hiyo kiroho, unapoota ndoto watu wengi wamekuzingira kila sehemu, maanake ni kwamba tunasema adui amekunyang'anya roho ya kumiliki na kutawala. Kipo adui amekiweka katika maisha yako. Kwa unapokuwa unaona ishara ya namna hiyo, usione ni hali ya kawaida. Ndoto ya namna hiyo maana yake ni kwamba nafasi yako imechukuliwa na watu wengine katika maisha yako. Unapokuwa unaona ndoto ya namna hiyo, maana yake kuna nafasi ambayo ilitakiwa uwepo au kuna nafasi ilitakiwa usimame, adui amechukua hiyo nafasi. Napoongelea nafasi, watu wengi wakiota ndoto ya namna hii, kama alikuwa na maono ya kujenga, tunasema kama alikuwa na maono ya kujenga na maono ya kununua ardhi, alikuwa na maono ya kufanya maendeleo, unakuta mtu wa namna hiyo anaishi tu mjini au anaishi tu, lakini hata uwezo wa kununua eneo lake ana, amezulumiwa. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho ule uhalali, hana nafasi tena. Maanake unapewa unabii kwamba nafasi ya wewe kumiliki na kutawala imechukuliwa. Kwa hiyo uwezo ukafanya jambo lolote la kimaendeleo au la kimafanikio na likaonekana, kwa sababu ulimwengu wa roho adui amepata nafasi au amechukua nafasi yako. Lakini pia ndoto nyingine tunasema kuota ndoto kuona unatemewa mate usoni. Unapokuwa unaona umelala alafu then watu wanakutemea mate, wanakutemea makohozi kwenye usingizi. Sasa ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaota, unaona unatemewa mate na watu, ishara ya namna hiyo, elewa kabisa unatupiwa mikosi, unatupiwa laana au roho ya kukataliwa, unatupiwa roho ya kurudishwa nyuma, unatupiwa roho ya matatizo, unatupiwa roho ya fedhea na kukwamishwa, kwa sababu ukiona unatemewa mate ni roho ya aibu. Aibu itaanza kukujilia, kukataliwa, kudharauliwa, kusimangwa. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho, adui alipata nafasi ya kupandikiza hizo roho za mapooza pale, au alipandikiza hizo roho za uharibifu pale. Kwa hiyo ni muhimu sana utakapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo uweze kuishughulikia. Lakini pia ndoto nyingine tunasema kuota ndoto unapigana na jitu kubwa katika usingizi wako. Unaona umelala, halafu unaona kuna jitu kubwa linakuinukia. Hilo jitu kubwa unaona unapambana nalo kiroho. Unaona unapigana na mtu kubwa mwenye miraba 5, 10 kwenda juu, ana nguvu kama Goliathi. Sasa kwenye usingizi wako ukiota ndoto unaona unapigana na lijitu likubwa lenye nguvu. Ishara ya namna hiyo unapokuwa unaiona, tafsiri yake ni kwamba ni mizimu au mzimu wa ukoo umeinuka ili kupigana na wewe, au mzimu wa ukoo umeinuka ili kukurudisha nyuma au kuirudisha nyuma hatima yako. Ishara ya namna hiyo unapokuwa unaiona inakuwa ina maana nzuri. Maana yake ni kwamba simama sana katika maombi, hizi roho za mizimu ziweze kupigwa na kuharibiwa na kuangamizwa kabisa, ili upate nafasi ya wewe kumiliki na kutawala. Lakini pia ndoto nyingine tunasema kwamba kuota ndoto kuona taa imezimika, hiyo inaashiria kuwa upo kwenye hatari. Pia adui ameondoa nuru kwenye maisha yako ya kiroho. Hiyo ni ishara ya hatari sana unapokuwa unaona umelala alafu then taa imezima kwa ghafla, taa imezima kwa ghafla mpaka mwenyewe unashangaa kwamba kwa nini taa imezimika ndani ya nyumba yako. Sasa ukiona taa imezima, maanake ni kwamba utukufu wa Mungu umeondoka hapo. Ukiona taa imezima, maanake upo katika shambulizi. Ukiona taa imezima, maanake upo katika vamizi kubwa sana katika maisha yako. Kwa ishara ya namna hiyo pia mika ndani ya nyumba yako. Sasa ukiona taa imezima, maanake ni kwamba utukufu wa Mungu umeondoka hapo. Ukiona taa imezima, maanake upo katika shambulizi. Ukiona taa imezima, maanake upo katika vamizi kubwa sana katika maisha yako. Kwa ishara ya namna hiyo pia unapokuwa unaiona au unapokuwa unaiota katika usingizi wako, inakuwa ina maana nzuri. Tafsiri yake ni kwamba usimame sana katika maombi, udili na hiyo roho kwa ajili ya kukataa mapooza, kukataa roho za uovu na uharibifu ambazo zinakufuatilia ili Mungu aweze kukusaidia. Lakini pia ndoto nyingine tunasema kwamba ukiota ndoto ukiona unachomwa na mkuki, unaona unachomwa na mkuki kiroho, mkuki, unaona mtu anakutupia mkuki, anakuchoma nao katika usingizi wako, ni ishara gani hiyo unapokuwa unaiona? Ukiota ndoto ukiona unachoma mkuki na mtu usiyemjua, hiyo ni ishara ya shambulizi la kimizimu. Shambulizi la kimizimu maana yake ni kwamba mizimu inakushambulia na vitu vya jadi na vitu vya asili. Maana yake ni mashambulizi pia ya kiukoo ambayo yanakuwa yanakuwinda au yanakuwa yanakufuatilia ulimwengu wa roho. Kwa ni muhimu sana ukasimama katika maombi, ukadili na hiyo roho, na Mungu atakusaidia, atakupa kibali cha wewe kuvuka, kutolewa katika hizo laana za kiukoo. Lakini pia tunasema kwamba ndoto nyingine ni pale ambapo unaona umelala alafu unaota ndoto ukaona umepoteza viatu, umepoteza viatu vya miguuni mwako. Sasa ndoto ya namna hiyo, ukiota ndoto umepoteza viatu, maana yake ni kwamba umeibiwa ule wito wa kumtumikia Mungu, au umepoteza ule wito wa kumtafuta Mungu au wa kumtumikia Mungu. Viatu pia vinaweza kusimama kama huduma, kama mtoto pia nilipotoa tafsiri ya ndoto ya kwanza, pia viatu vinaweza kusimama kama mamlaka, lakini pia kama huduma. Ukiota ndoto umepoteza viatu au unaona unavaa viatu, tunasema viatu vikawa vikubwa au havikutoshi kwa namna ya ajabu, hizo ndoto zinahusu mambo ya kihuduma. Manake hatua zako za kihuduma unajaribu kuonyeshwa ni kitu gani kinaendelea. Sasa katika ndoto ukiona umeibiwa viatu, elewa kabisa adui pia anashambulia eneo la huduma yako. Eneo la huduma yako manake adui anajaribu kulikamata au kulishikilia. Sasa ndoto ya namna hiyo pia unahitaji msaada wa Mungu kwa uharaka sana, unahitaji ukombozi kwa uharaka sana ili Mungu aweze kukusaidia ulimwengu wa roho. Sasa ishara za namna hiyo zote unapokuwa unaziona ni ishara za ukombozi. Unahitaji kusimama kwenye maombi ya ukombozi, ufungulivu na urejesho, ili kila kitu kiweze kwenda vizuri na Mungu aweze kuleta neema yake ya ushindi kwako na baraka katika maisha yako. Kwa ndoto za namna unapokuwa unaiota, ndoto ya kwanza mpaka hii niliyoitaja, usidharau wala usipuuze, Na Mungu atakusaidia. Ninakutakia wakati mwema. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Naomba bonyeza alama ya subscribe kwa kwanza kupata mafundisho yetu yote yanayotoka katika channel yetu hii, na Mungu akubariki sana. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.